Wake. Juu na watu wengine hawatakuaminiaka, watakuwa nasema huyu iko na alama. Alama ziko zeze zinasema alikuwa mhalifu. Sasa ungali kijana, ungali na wita, ungali na diza, unamgeukia Yesu, hautapata kalembo. Utakuwa nasema ule tangu amezaliwa alimjua Kristo angali mdogo, na sasa iko anaendelea. Kwa namna ya biashara, watu ambao wanafanya biashara kimaarufu ni watu walianza biashara wangali wadogo, 8 ans, 10 ans, 12 ans, 14 ans. Wale wanafanyaka biashara inakuwa sasa iko mdamu yao. Wenyewe wanahubiri maneno ya Mungu na uwezo wote, ni wale waligeukaka wangali wadogo, wale hawageuzi wake. Hata mwambie maneno gani, anajua alishakonfirme identite yake ya Kristo. Na ndio inatakiwa katika kanisa hili, kijana wa miaka 8, wa miaka 10, wa miaka 12 akonfirme identite yake ya Kristo. Hapo ataendelea, atahubiri viwango hadi viwango hadi viwango, mpaka watu watamshangaa, watasema huyu ni nani? Watasema kweli huyu ni mtoto wa fulani, waseme akose ni yeye, na wengine waseme ni yeye, hakuna mwingine, kwa sababu alibadilishwa. Yeye hakukuwaka elembo, kwake hakukuwaka kovu ya kusema huyu ni mtenda dhambi, hatujui kama anaweza badilika. Tulipobadilishwa, mtu mwingine aliniambia hivi, aseme weye unaenda danganya watu bure, hautaweza. Ile ni maelembonjoza hizi liacha wananiambia vile, huyu hawezi weza, haiwezekane, wewe wacha kudanganya watu. Akaniambia kaka demwa, hautaweza, tutakukuta umekuwa kunywa koboke hapo. Sema sio, hautaniona. Akaniambia simwa, akaniambia doza, na niko naenda. Ile ni juu ya elembo. Najua jinsi anakunywa kapombe, ule hatutamkosa. Jinsi anasharatikaka, ule hatutamkosa. Jinsi ni mwongo, hatutamkosa. Sasa wewe confirme identite yako kwa Kristo ngali jeune. Hawatasemaka vile kuweye témoignage yako itakuwa kaingine tena ya heri yenye haina maneno maneno. Hii kukonfirme identite inadefinire pia destination yako. Walitufundisha juu ya Ana. Ana alizala mtoto wake Samuel. Samuel anaanjana na Yesu tangu utoto. Sasa ule ana identite yake inakuwa confirme tangu utoto, na ndio maana aliendelea vizuri, kwa sababu yeye ana destination nzuri. Lakini sisi tunaoanza, unakumbuka kuya tafuta Kristo, unampata mikololo ya zambi, maana Biblia inasema zambi za wengine zinawatangulia na za wengine zinawafuata nyuma. Sasa zambi zishakufuata nyuma mpaka watu washakuwa nasema ule hapana, ule hakuna kitu. Na mwingine zishakuwa na kwa mbele, ule akafika kwako kaufunge milango mzuri, kama tu ni ule amefika kwako, funga milango bien. Sasa zambi zishakutangulia vile mpaka anakuona kama ule anakufanya hapa ni elembo shakutangulia, ule ni mwizi anakusakusaka mpaka na kitu chenye watakosa. Kisha toka pale watasema pale alishakibeba ule alifika hapa, kisha na kiko hata munyumba, kwa sababu kuna ushuhuda mbaya. Alafu vijana wote wanaoingia hapa lazima kila mmoja akonfirme identite yake ya Kristo dès le bas âge. Iko masomo, hakuna mwalimu atasema ule anaweza copier. Ndio anaweza kuacha bila surveillance, utamaliza ndero haukukopie. Wanaweza kuacha kwenyu, hakuna washi wanajua walishaacha kunyumba moto. Meme watoto wengine wanafungana manyumba na mkwahwe. Anasema ule mkamwachia mule mwemukomboka ataikula. Identite kwa hiyo confirme ya Kristo. Ingawa tuko na shinda na wewe, lazima Umwamini Yesu, maisha yako ibadilike, identité yako ikuwe confirmée ya Kristo. Ikikwisha kuwa confirmée ya Kristo, hakuna mtu atakuogopa, hakuna mtu atakuhofu, hakuna mtu atapata wasiwasi, kwa sababu identité yako itakuwa iko confirmée à Jésus Christ. Tumesema umezaa mtoto dans le jeune âge, mtoto umeokoka, unaolewa. Siku naolewa watakuwa nasema anapata vedette, iko ako kitoto ni elembo. Ulishaokoka, haiko kusema haukuokoka, uokoka, lakini kale kanani nawe kana kusumbuaka mwakili, na mimi nilimzalaka ananisumbuaka mwakili. Sawa, nasemaka ule naye ni mtoto wa Mbaghenda. Ça fait mal au cœur. Watu nabo hawezi nyamaza ta. Metu batasema elembo. Cicatrice ukastuki unafika mumiguu ya Bwana hapa, tulia. Si watu yote njo wanaona hii mlango na baingia hapa. Una neema. Una neema kuingia hapa. Lazima ukikwisha kuingia hapa tulia. Umepona. Si wengine tumeona cha mtemakuni kwa ajili ya maisha tuliyoingia ndani mwake huko mbeleni, na ile maisha imetuchelewesha kwa sababu zile masiku tulimaliza tuko na mangamanga na maakili ziliingia mu vitu vingine, lakini wewe umeingia kwa Yesu dès le bas âge. Mshike ule Yesu, sikiliza vile vyenye viko wanakuambia, ndipo mbegu itazaa, itazaa kwa level yenye hautaweza kufikiria. Sasa hapa katika somo yetu itazaa kanisani, itazaa katika jamaa, itazaa katika kazi yako, itazaa kwenye inji, vyote vitaenenda sawa sawa, kwa sababu identite yako ilibadilishwa tangu ujana, tangu utoto. Yaani level yako ya kufikiria haitakuwa sawa ya watu wengine beba libadilishiwaka mbele. Nikutaka sema nini? Wakati wazazi wanakuambia kwenda kwa Yesu, wakati wewe mwenyewe umejileta kwa Yesu, umepona na kwako hakutakuwa tena vitu vyenye watasemaka fulani alikuwa hapa akose yeye ndio amebeba ile kitu, watasema ule wanabaitaka mundu musa musa. Donc wene mutu mutu haunako vya kushitakiwa ule uluka mtuma kazi parfait. Wakasema sukule masahani hawatarudia mzima masahani. Unaona kuko wengine watoto wakamtuma asukule masahani, mama atarudia mwanzo tena tazisukula. Hafanya kitu sawa sawa. Wakamwambia aenda kumai, ataenda kuchibido chimoya, anasema amechoka. Wakasema fanya kitu. Wenye waliokokaka wanatumikaka kitu na habana kumzamu. Akaenda kumulea naenda ako na roho moja. Alafu zile kazi zenye unafanyaka kunyumba zinachava, nasema kitu ingali muroho yake. Maana lile ninalofanya sitaki, lile ninalochukia ni lile ninafanya. Basi nikifanya lile nisilotaki kufanya, si mimi ninayelifanya, ni ile dhambi inayokaa ndani mwangu. Lazima ubadilishe, njoo wakati huu upate identite ingine, na Mungu atembee pamoja na wewe, na kila kitu utakachotaka kukifanya kitawezekana, kwa sababu anayekuongoza si wewe tena, ni Kristo anayekuongoza, aliyetawala maisha yako. Sasa kwa shairi la pili aseme ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Ne vous conformez pas au siècle présent. Mu siècle présent muko nini? Mu siècle présent yenye tukwamo leo, muko watu inaomba unajulikana kuwa wewe ni wewe. Wenye waliokoka hawapendaye wajulikane. Biko watu bebiko chini, meba wanashika uwezo mkubwa, hawajionesha. Ni watu tu biko sawa wanakosekana kosekana, lakini mulimwengu wa roho wako juu juu juu, tena wanapanda kila siku. Hata akiwa na hela hautajua, hata akiwa na kila kitu hautajua. Ni watu tu wapole wapole, kwa sababu wanajua wameriti. Watu wenye habana wanajioneshaka. Ata mubakomersa ukasikia mtu kwa anajipiga kifua, uyue kwa gisi hana kitu. Watu wenye biko na kitu wanaenda hapo pole pole na hawajitangazake, wanatangaziwaka na watu wengine. Ile njo roho ya humilité. Anapataka roho nyipole yenye namwambia hakuna vya kutangaza, ninajua nina Yesu ndani mwangu. Na wale watu kuwarudisha nyuma haiwezekani. Tusome mtu mmoja tukienda haraka. Waroma, Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza Hakuna mtu atakayeweza kujichunga na haiwezekani. Lakini unapofika kwa Yesu, neno hili linakuchunga na linatembea na wewe hadi mwisho. Nisisahau kusema lile neno. Hauwezi weza kujichunga, haiwezekani. Katika ulimwengu huu wa sasa mwenyiko compliqué, unabadilika kila siku, hautaweza kujichunga. Wafalme wa Kwanza sura 19 tunasoma mstari wa 19. Kabla hatujasoma hapo, Yohani wa kwanza, habari njema ya Yohana sura 1 mstari la 12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale walioliamini jina lake. Sasa wale walioamini jina la Yesu wana nguvu, hawakwake wadhaifu. Kama ungali mdhaifu na beba bibido biwili mbili unachoka, hauyapata nguvu, uko mdhaifu. Sasa tunataka useme walio wadhaifu waseme nina nguvu, ubadilishwe. Walio wagonjwa wa kila siku wanasema nina afya. Kuna kijana mmoja nimekwisha kumwambia pastere hapa, jinsi anasemaka ni kijana wa mjamaa yetu. Anasema venye wanafuata Yesu viko wanateswa bure. Kisha baba yake aligonjwa kimaututi. Bulikuchaka hakuweza kufungula mlango. Mlango iko bloqué. Wavoisin bakasema umu imekuwa saa 2 hayaonekana, bakabomola mlango. Bakamkuta mtu hana conscience, demi mort. Basi wakampeleka ku dispensaire ya kwanza, wakamhamisha, wakampeleka ku hospitali ya pili kule Biakato. Sasa bibi yake akaniita akasema mtu hatujui. Mimi nasema iko na haki ya uzima, hana haki ya mauti. Hatutazika mtu. Kisha vulipokucha wakaniambia amelamuka bie, na jana lilamuka bie, leo sikuuliza tena habari zake, walisema cha kwa bie. Kisha mtoto wake ule mwenye anatukanaka Yesu njo mwenye aliniita. Akasema kisha mama yake, inawezekana mama yake alimwambia sema papa mbaenda alisema hatuziki mtu, naye njo ule kweli amelamuka. Sasa aliniita nasema ile uwezo, nikamwambia mimi nina mwalimu mzuri Mwisraeli amenifundisha nitakula vinye mimi na komande. Nilikomande uzima na uzima Mungu ameuleta. Sasa ina maana nini? Wakati umepewa nguvu, ile nguvu itadhihirika, ile nguvu itajitosha, ile nguvu itaonekana. Hautakuwa mwenye nguvu tena uwe mdhaifu. Unashindwa na kutoa sadaka, unashindwa kufanya chochote. Pale ungali mdhaifu, lazima ufike kwa Yesu akubadilishe. Ndipo utapata identite ya mpya yenye itakupa nguvu, yenye itakupa uwezo.
Sasa pale ndipo unaitwa wa cité ya mupya, cité ya Mungu, utaitwa mwana wa mbinguni. Ukapata hiyo identité, kwisha maisha yako, hakuna mtu atakuintimide. Si ule alikuwa shani intimide, nilikuwa nasiongea tena na garçon yenyewe, kwa nasemaka huyu anaweza kuwa shakuwa Freemason, na kweli ana makaratasi, anaweza kuwa shaharibika huyu mtoto. Nilikuwa simuongeleshake tena, yeye njoo aliniita akasema, hii uwezo mumeipata wapi? Nikasema nina mwalimu mzuri amenifundisha ya kwamba mimi napashwa kula vyeni likomande. Singalitetemeka mbele ya mahabari zenyu za bongo bongo. Ningesema na nikamupa mfano wa pili, niseme kuna na mama, ukauliza dada wetu wa Beni wanawaita Soki, wako kule Beni, waliniita hapo wanaanjalia. Mama yake nilimpatiaka ile habari, mama yetu moja hivi amekufa, kisha hapa kuniambia jinsi anagonjwa. Kisha sasa tulikuwa naongea na mama yake, nikamwambia hapa kuniambia jinsi wanagonjwa, hatunga muzika. Sasa inawezekana mama yake alishikaka ile neno. Sasa alimwambia bwana yako maututi. Akaniita mara moja, na mimi nikamwambia hatuziki mtu. Na Mungu amedhihirisha ile neno. Si mimi, ni uwezo wa Mungu ndio unafanya. Hapa kulionekana kijana mmoja katika hii habari. Tunasoma verse ya 19. 19 inasemeka hivi. 19, 19. Eliya akaondoka akamkutana Elisha mwana wa Shafati analima. Hapo palikuwa na josi 12 la ng'ombe wanalima, na josi la Elisha ilikuwa ya nyuma kabisa. Basi Eliya akavua joho lake na kumutupia. Hapo Elisha akawaacha ng'ombe wake akamfuata Eliya mbio na kumwambia, niruhusu kwanza niende kumupa baba yangu na mama yangu busu la kwaheri, kisha nikufuate. Eliya akamjibu, nenda, kwani nimekuzuia. Basi Elisha akamwacha Eliya akairudia jozi yake ya ng'ombe, akawachinja ng'ombe hayo na kuwapika akitumia miti na nira kama kuni, akawapa watu wakala. Kisha akaondoka akamfuata Eliya na kuwa mtumishi wake. Hapa kuna habari ya Eliya na Elisha. Wakati walipompata Elisha, walimkuta iko mkazi zake, na mtumishi wa Mungu akampiga joho lake na Eliya akamfuata. Tofauti na ule aliyekuwa katika Agano Jipya ambaye alisema acha kwanza niende zika baba yangu. Huyu akamruhusu aende busu mama yake na baba zake, na akaenda chinja zile ng'ombe zake ambazo zilikuwa zinamsaidia, akazitoa zabibu. Yaani alikuwa na ni mtu mwenye anafika kama hekalu la Bwana, jua anajua kufanya na zabibu, anajua kufanya na sadaka. Sasa akafata directement Eliya. Huyu mtu ni wa tofauti. Walimkuta mwaje gani? Hiyo sikuweza kupata. Lakini huyu mtu anakuwa mwaminifu, anapoambiwa neno akafata mara moja mwalimu wake. Twende kuona kwenye waliendea.
Lakini hapa ningaliweza kusoma kitu kimoja. Huyu mtu tofauti nawe jinsi unavyonenda. Huyu mtu alienda directement na mwalimu wake, hakurudia nyuma. Some Wafalme wa Pili. Deux Rois chapitre 2. Deux Rois. Deux Rois chapitre 2, tunaanza verse lile la kwanza. Ni usomi mrefu. Ninyi wote ni Wafaransa, uniruhusu niseme na Kifaransa. C'est la jeunesse, non? Hatua hadi hatua, kiwango hadi kiwango, lazima tunaondoka tunaenda. Tumeshasema na mwenye hakupata neema kwenda shuleni aende shuleni. Kila kitu tunafanya tangu sasa. Lorsque l'Éternel fit monter Élie au ciel dans un tourbillon, Élie partait de Gilgal avec Élisée. Élie dit à Élisée, reste ici, je te prie, car l'Éternel m'envoie jusqu'à Bethel. Élisée répondit, l'Éternel est vivant et ton âme est vivante. Je ne te quitterai point. Neno la kwanza. Huyu ni mwanafunzi. Mwalimu wake anamwambia leo Mungu ananitoa. Anaambia mwanafunzi wake baki. Anasema sitakuacha. Unaweza pata hilo neno wakati mwalimu wako anakuambia uondoke. Kisha wewe hautasema useme dayere chisomo chilikuwa na chishatusumbua mimi mara moja mimi narudia. Si yeye peke njoo akanipa ruhusa. Lakini huyu alikuwa amejua nini iliyo katika roho ya mwalimu. Alisema lazima sitaondoka. Alisema kitu kimoja, nafsi yako iko hai. Unajua kusema nafsi ya mtu iko hai? Yaani vitu vyote vyenye alishakaona kwa Eliya ni vitu vyenye vinaishi. Hayamuonaka kwa kitu ya kukufa. Lazima nafsi yako iwe hai katika Kristo. Lazima upate hiyo nafsi ambayo kila mtu akiiona atasema sitakuacha. Je ne t'abandonnerai point. Si hapo yali mtu na mtu, lakini huyo Elisha ameona Mungu ndani ya Eliya. Elisha hafate Eliya mtu, anafata mtu ambaye ndani mwake muna Mungu. Alafu ni ule anafuatilia ndani mwake na mwisho wake hapo chini. Wana wa manabii wanamwambia, unajua kwamba patron wako anaondoshwa leo? Anasema ninajua. Mara ngapi umefika mgini wanakwambia kale kasomo yenyu ni kamobaya na una nje stuka. Huyu hakukuwa vile. Ukasoma hiyo habari, yeye alikuwa anasema je le sais. Basi na najipitia. Mwalimu tena anamwambia leo ninaondoshwa, baki. Anasema siondoki. Sasa verse ya 9 ndio tusome. Unakuyaka hapo unatafutaka hapa nini? Lorsqu'ils eurent passé, Élie dit à Élisée, demande ce que tu veux que je fasse pour toi avant que je sois enlevé d'avec toi. Élisée répondit, qu'il y ait sur moi, je te prie, une double portion de ton esprit. Huyu anafata mtu mpaka na mwalimu wake anasema ushanifata sana, omba chenye unataka. Donc ye dès son jeune âge identité yake ilibadilikaka. Anayua anaweza pata nini kwa mwalimu. Amen. Anajua ya kwamba haezi toka kwenye mwalimu mevide.
Mara ngapi umetoka hapa mevidi? Wanakuambia mlisoma nini, mkichwa hamuna kitu. Kwanza siku zapata zenye umemaliza hapa, eske vile vyenye unafuata miaka vingali vinafanana na ile maisha yenye ungali unaishi? Habari moja nilipata, habari ya aibu. Msika mmoja, mkijana mmoja alimwendea, akose aviko tena umu vavili. Sasa msika kamuuliza aseme, mlango mko na mlango vile. Ili inaweza kuwa mwizo wa msika mwenye alishiriki mesi kweli. Anaendelea kwa milango. Unapata duka kama viko na duka muvile. Hata kijana yenyewe bakuwe na duka muvile, wanakuambia ni ya ule kiana. Si ni ya babake. Yeye hana mlango. Mawazo mabovu. Mwenye anaanza huyu Elisha hakuuliza ati Elia ati tunaenda wapi? Alimfuata mpaka mwisho. Aliona tu kitu kimoja, nafsi ya mwalimu iko hai. Ili kaacha anasema sikuachi. Sasa huyu Elisha, ukasoma hii kitabu pale kwenye, sijui kama tumemaliza hii shairi la 9 nishaenda. Alisema demande ce que tu veux que je fasse pour toi avant que je sois enlevé d'avec toi. Élisée répondit, qu'il y ait sur moi, je te prie, une double portion de ton esprit. Élie dit, tu demandes une chose difficile. Mais si tu me vois pendant que je serai enlevé d'avec toi, cela t'arrivera ainsi, sinon cela n'arrivera pas. Ni mtu alikuwa mwaminifu, alichunga yote ambayo walimwambia. Eliya alipo akatazama, naye akapata roho mara mbili ya Eliya. Alipopata ile roho, na alikuwa maajabu tena kushindia Eliya. Sasa nyuma pale kuko mwingine mwanafunzi wake, naye akakamata mwingine mwanafunzi Gehazi, bandi sawa wei, juu ungali unaiba na uko hapo, ungali unadanganya sawa hapo. Gehazi Naamani akakuja kwa Gehazi ajue aponeshwe. Alipokuja kwa Naamani, Naamani alipokuja kwa Elisha aje aponeshwe, akasema sasa nimepona. Naamani alikuwa mkoma, jinsi mnavyojua hiyo habari. Alipokuwa mkoma akasema mimi naweza kupa nini? Aneshanje na hii uponyaji. Anasema mimi sikulombe kitu, wewe ondoke. Gehazi anasema kupale na parcele hatuna na kila kitu hakiko hapo. Akakwepa Elisha akaenda lomba zile franka. Uko namna gani mu maisha yako? Sa unakuwa hapa tie chrétien, sa unatoka hapa incrédule, lazima ubadilishwe. Usizani unadanganya hapa mtu, maisha ni yako na vyote unataka pata ni vyako. Walitufundisha hapa majuzi siku ya ine, walitufundisha kwamba huyu mtoto mwenye alipandaka mikati yake yeye ndio anakuwa patron na napata wafanyakazi, haiko yeye ndio mwenye alibebaka vitunga vya mikati, wafanyakazi walipatikanaka pale pale. Wewe ndio mwenye utashiriki baraka zako wa kwanza. Hakuna mtu mwingine atakayeshiriki baraka zako, hakuna. Sisi tutashiriki machenga ya baraka zako, lakini hatutazishiriki zote. Ukakuwa na roho yenye imempata Yesu, ni unafurahi wa kwanza. Na sisi tutafurahi kwa ile furaha yako, lakini hatutafurahi jinsi wewe unavyofurahi, kwa sababu wewe unajijua, unajua Mungu amekutosha wapi na amekufikisha wapi, alafu wewe unafurahi sana, na sisi tunakufurahia, tunasema Mungu amemuokoa dada, lakini ni wewe unabenefisie kwa sababu hizo baraka unazozipata na Au wa malaika wanaokuzunguka mahali pote unapoishi, ni wewe unapata zile faida. Unafika huko danje, unavuka wewe kwanza. Alafu hapa tukikufundisha ni wewe mwenye faida, ni wewe utashiriki zile baraka, ni wewe utakuwa baraka katika jamaa yako, na kanisani tutashiriki, na katika nchi, na kwenye taifa, na kwenye jamii tutashiriki, kwa sababu uligeuzwa tangu utoto. Hatutaeleza ule njo mwenye aliibaka makururu zangu mnyumba. Ile aibu haitakufataka kwa sababu tangu utoto ya confirmer ton identité à Christ. Huyu Elia, Elisha, huyu Gehazi amefika kwenye kuko neema. Neema ya Mungu inayoleta wokovu kwa watu wote imefunuliwa. Yalipata neema kwa Elia, naye akakamata mtumishi akakuwa Gehazi, yakakosa ile neema. Hanjo ule ananje enda uliza franga. Na behaga vya Naamani vyote vikamrudilia. Lazima ushike maneno unayoyapata hapa. Na kila kitu kenye unaona kinafanyika mubaya kwako, lazima ukikishtaki wakati na ingali. Huyu anaweza kuwa nalikuwa kwa yengine yenye na mwalimu nana anasema kati atabadilikaka, lakini wewe unajijua kushindia kwa gisi mwalimu anakujua. Lazima ushitaki yenyewe na kuonekana hapo, nasema hiki kitu kilinifanyika hapo sikukiona bien. Wewe peke unakishitaki kusudi utengenezwe, kusudi roho ya mwalimu ikuhamia amo. Hitaji walimu wanaokufundisha maneno ya Mungu. Sema nikafanana fulani nitakuwa nimekuwa mzuri. Elisha aliipata na kaipata le double. Ukasoma hapa Wafalme pili, wakati watu waliposema kila kitu walisema la mort est dans la marmite, akaitengeneza. Mambo mingi aliyafanya katika Biblia. Huu baba alikuwa amekuwa maajabu, kwa sababu na pale kwenye walimwacha anga alipaswa kuweza kuvuka Jordan, kwa sababu wana wa manabii walisema bwana wake ameondoka, tutaona kama atavuka namna gani. Lakini ile joho yake akaipiga maji. Mungu wa Eliya yuko wapi? Akapata njia na watu wote wakashangaa. Kama hautafanya vile ambavyo Mungu alisema ufanye, hautaimpacte mtu, hautakuwa tishio. Kutii jinsi tulivyosoma ile siku ya kwanza ndio inaleta utishio. Mtu mwenye hawezake kutii, jinsi mwalimu alivyokuwa anatuambia, vajene njo wanaondokaka wa kwanza, hautapataka tishio. Unakuyaka kwanza wa mwisho, tena unaondoka wa kwanza, hauko mtiifu. Huyo aliacha vyote akakuja kwa Eliya akasema, ninataka roho yako mara mbili. Ingawa katika safari yako ukasoma hii paragrafu yenye tumesoma ile, Eliya yeye peke alimrudilia karibu mara 4, baki na anasema siondoki. Wana wa manabii wanasema, unajua kwa kisha anaenda toalewa, waseme ile haibahusu, mimi nafuata mwalimu. Unaweza kuwa vile, lakini katatizo kadogo tu wakakwambia mkwaya ambo haukuimba mzuri, mara moja unasema mimi naweza acha hata kukuwa naimba. Ushakuwa mtu kweli. Mwingine walidumu dumu kujionesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Correction haikuwa facile. Kuna mara wanapokukaribia unasikia kama mubaya, huyu anakuwa sana anichukia, lakini yule anakupenda, yule naye kukurisha na kupenda. Ndio maana nataka ubadilike kuwe sawa sawa. Wakakunyamaza na hawakupendi, lazima wakukaribie, wanasema leo haukugoropa mzuri. Mtu mzima hawezi goropa vile, mtu mzima hawezi sukula vitu hivi, mtu mzima hawezi piga chekwara. Chekwara sasa inageuka chuvi. Mama ile mboga yako watu hawaikulake. Mtu anakataa tonge mingi, anasema nienda jilari. Fanya vitu sawa sawa, Mungu atakushindikiza katika njia zako. Wakakukorije, kubali correction. Inalumaka ndiyo, ni dawa inaenda mkidonda. Utasema mganga hakupendi, anashirita kidonda yako, anakupenda.
Anataka mikrobe ziishi ndani. Na ndivyo walivyo watu wa Mungu, lazima wakukorije makaraktere zenye ulitokaka nazo kwenye chaso ziishi yako, ufanane wengine watu wa Mungu. Hapa hatuko mabambi, makaraktere za mabambi za kupiga some kusambili ya busiku zikuisha yako. Watu wanakulaka mbio, hapana kukula bugali na makururu. Wakakukoriju unapiga mbio, sikia. Wakakukoriju kwanza watu wa Mungu hapo hawafikake kwabo busiku. Uko mseka unafika kwenye vendere. Wewe ndio unakongotaka wazazi. Uko mwagano ya damu ya Yesu Kristo kweli? Lazima uangalie saa zako za kufikia kwenyu. Kuwa mtaratibu ndipo utaweza kuokoa wengi. Elia alikuwa kwa vitu vyenye viliachaka Elisha na mufata tena na mufata avec assurance. Hatutaweza kuwavuta wajene wengi kwa Yesu kama sisi peke hatukushanje identite yetu ya Kristo, kama hatukukonfirme kwamba sisi tu wa mbinguni. Hakuna kitu tunaweza fuatilia dans le siècle présent. Mtu akuwe na franga ya muhusu yeye, mtu akuwe na nini awe na maprado ya muhusu, na mimi yangu iko na yako iko na ya ule mwingine iko. Mtu atakuintimidate na nini hapa? Tumewaona waliokuwa navyo vimetoweka. Sasa na mimi njoo mimi naanja tena, wewe unaanja ungali jeune, 4e année primaire, 3e année primaire, 2e année primaire, umemgeukia Yesu. Lazima Mungu anaenda na wewe viwango hadi viwango, na tena umeokoka kwa wakati unaofaa. Mu maisha yako hamuna elembo yenye watu watakuwa kanarudia hapo. Tami ule na nakula kamboka mwapo na mama yako hata pata vya kukueleza hako. Atasemaka ule mtoto twalikuwa kanafanana jinsi atakuwa wa Mungu na afanyake humu vitu vya mubaya. Ile njote mwanyaje yenye inahitajika kwa watu, na wale watu wanaenda haraka Mungu, wana maoni, akawaza kitu ni kitu ya mzuri. Me watu wenye wanawazaka vya ovyo ovyo, wenye wanawazaka naomba vya akufe tukabe parcel, ni parcel yako ndio mtagawanya. Sutafute yako, uko na mikono mbili tena umebarikiwa. Nikasikia mbeno mtu wa mwagano alisema tiviada yeye wanakaba parcel au hapana, ule anaondoshwa. Uko na mikono mbili, umefunzwa elimu ya kwamba avec litunda limoya unaweza anja capital. Litunda limoya yawezekana. Mind ikuwe sawa sawa, uwe na akili ya kutransform. Oro tumeingia maagano ya damu ya Yesu Kristo, mahali ambapo Mungu alisema nitawabadilisha, nitawafanya kuwa tishio. Alafu pale bado unafikiri tena maneno ya watu. Le siècle présent mko bakushindia matelefoni mpaka na muduku nauliza kitu watu biko ku telefoni abayui kama walienda fanya muvile nini. Ile ni siècle présent. Mu siècle présent mko television. Ukaikala television hauchokake. Mimi akasema usome Bible hauna wakati. Mu siècle présent mko kuvala mzuri. Ile tutaita tamaa. Unavala mzuri uko na ngapi? Unapenda ununue robe ya $200 uko na ngapi? Hapa Mungu alinifundisha msichana mmoja, walimwambiaka hii $40 unaenda uza kwa nguo. Hakwenda uza nguo. Akaanza biashara. Sijui kama yuko humu. Ule msichana alinitisha. Ni mkoroba na mwambia hii $40 akama alisema kaende uza kwa mabuku. Yakaenda anja mu biashara. Wewe basha kupanga pisha kaanja biashara. Si banajua jinsi sina viatu, wewe mimi naenda uza kwa kiatu. Mind is low. Lazima upandishwe, akili pande. Wanakupa franga bado anja chunguza zile pesa kweli ni za kuuza kwa viatu. Unaweza anja biashara mseng dolari yenyewe walikusema uende uza mapapa. Inawezekana, lazima upande. Hatutakuwa watu wa chini chini, lazima tupandishwe. Oh. Mungu anaenda kutubariki kabisa. Nafsi inayoishi, ile nafsi ndiyo inazalaka matunda, hapana nafsi ya kukufa.
Nafsi ya kukufa hatuwezi ngojea kwayo kitu, inafanyika tu mu vya ovyo ovyo. Ile nafsi ndio yenyewe nasemaka, ah, mwalimu nasi asema mingi, mimi najiandae. Verifie nafsi yako kama iko kweli. Mbona usenye unafikaka kwenye kuko match hausemake basha cheza mingi, wewe unaenda? Si prolongation ya 30 minutes naongezekaka kuna 90 minutes, hausemake wameendelesha match yao, mimi naenda. Na pale unasemaka vile unakuwa na kombare vitu senye mimi nakuwa kama somo mimi najifananisha kana namna gani wewe peke mule ndani na senye mimi nakuwaka kwekuko lwazire mimi nakuwaka namna gani senye mnaenda kumandoa kweli mnatokaka na hamu ya kula alishatoka mndoa na haya kula asumbe mkono si tunanja piga mikono tunaloana mpaka tunangoya hetsere kumwisho mwenye alishakaenda na haya kula aonekane huko. Sasa wewe unatokaka maneno ya Mungu, mwalimu chafundisha cha mingi, mimi naenda. Nafsi iko hai inakufa. Kwa Mungu saa zinapita, mlwazire saa ziko bien. Lazima uzichunguze. Sema maisha yangu mimi naipeleka wapi? Maisha yako ni ya Yesu, hata ulale humu haiko problem. Ushinde humu haiko problem. L'essentiel uwe umeplanifie yote vyako. Hapa njo kwanza wakisi huko pale ungali kumbe ushadaye usingalingiaka hapa kumbe ushakufa. Mimi ni wamoja wao kama nishadaye nisingalifikaka kwa Yesu. Unajua vitu ngapi visha kuzunguka maisha yako tena hauyuaki kwa gisi vinakupitaka kwa ta juu ya rehema za Bwana. Pima kuchunguza wangapi wa mwaje yako mwenyu wameteketea, wamekufa. Hawakupata mtetezi, lakini wewe umepata mtetezi. Yesu Kristo aliyekufa na akafufuka na yuko hai juu ya maisha yako na anaendelea kukufanyia makubwa. Josue alikaa kwa sababu alidumu tangu utoto, akakonfirme identite yake ya Kristo na roho ya Bwana ikawa juu yake, na ndio maana ni yeye anaingiza taifa la Mungu huko Kanana. Alijiidentifie, akakonfirme son identite. Tukafika mkartie yako, wanaweza sema identite yako iko confirme kwa gisi unafanyikana mkartie yako. Na mama yako tukamwendaenda yako anaweza confirme identite, wala takufunika juu kwa mtoto wake, juu anajua wanataka enda kuoa. Kwa kuwa na mzazi wa vile naye haiko bien. Mwenye kufunikaka juu wanataka enda kuoa. Vinaturaka vya Gehazi vilituraka. Kaonekana kwa gisi hajui Bwana. Kama mwalimu wako amekatala kitu, wewe unataka enda kukileta tena mmanyanga. Zambi tu zinaturaka. Ukasema hapo utakuwa na tumaske hapa, unajimaske zitatura tu. Lazima uokoke ile ya kweli, uhakikishe identite yako a Kristo. Maana aibu yako itakuwa kubwa sana, itakuwa na kuonesha na ule kiana naye alikuwa kumesita, ambubone kwa gisi amefanana. Ushuhuda utakatala. Sasa inahitajika baki na mwalimu wako, msikilize vizuri, anakuambia ufanye nini. Huyu Elisha alipoona jinsi Elia anapanda na joho zilimebaki, alikuwa amekuwa ishara. Lazima utamani vitu vya mzuri vyenye vinaweza kukufanyia kitu kizuri. Neno ni lile linawalinda na neno ndilo linaacha watu wanakuwa sawa sawa. Kuna siku watu ambao wanakufunza lile neno, usidanganyikake siku moja useme imekuwa juu yao. Mwa hii ulimwengu mko udanganyifu mkubwa. Udanganyifu saa unapandaka level, Unazania kama venye balikufundisha abo bashabakilia. Habakubakilia kapo, kazi yabo ni kubapa neno nyi muendelee au wabaki jinsi walivyo. Nabo wanaendelea mu viwango vya Mungu. Mungu anabainua kimaarifa, kiakili, kihekima. Waefeso 1 shairi la 10 na mstari wa 18 nasema qu'il illumine les yeux de votre cœur avec que vous sachiez quelle est la glorieuse. Tuisome. Kuna kitu macho yako ya rohoni kafunguliwa, unaona, basi hapo unapaki kwa Yesu na hautaondokaka kama hata kukue nini, hata kukue tishio, hautaondokaka kwa Yesu. Ukaondoka kwa Yesu na hukupata hako kitu, lakini yule ambaye alipata kitu hata wamuseme. Si Elisha walikuwa namwambia mrudie, aliitikaka kurudia. Kwa maana wewe wanakwambia kambo. Na unaweza sema kwa mtu unasema tu wamenitukana. Walikutukana wapi? Wanasema ujitengeneze. Ilifuna uliza ule mwenye alisema na unaweza sema huko mtu. Siku mtu kwa nini anakufasiria kwa nini? Raisonnement yako namna ulifanyikana mwingine haikuwa sawa, haifanane na ushuhuda yako. 19 nasema hivi entre 18 nishapotea, nishapitia kutano. Nasema hivi, qu'il illumine les yeux de votre cœur pour que vous sachiez quelle est l'espérance qui s'attache à votre appel. Macho yako ifungulane ili uone tumaini linalofungana na mwito wako. Quelle est la richesse de la gloire de son héritage qu'il réserve en sait. Utajiri na utukufu wa urithi unaowekewa watakatifu. Et quelle est envers nous qui croyons l'infinie grandeur de sa puissance se manifesta avec efficacité par la vertu de sa force. Il l'a déployé à Christ à le ressuscitant des morts, en le faisant asseoir à la droite dans les lieux célestes. Kuna vitu ambavyo vimefungwa kwa mwito wako. Wakati wanasema kuja kwa Yesu, kuna utajiri ambao unaenda kupata, kuna utukufu, kuna nguvu. Anasema quelle est l'infinie grandeur, quelle est la puissance que Dieu a déployée. Wakati alipomfufua Kristo toka wafu, Mungu alideploye nguvu. Maana katika mauti, yaani mnajua yeye ni mzaliwa wa kwanza wa wale waliolala. Alafu anga alipashwa fufuka urahisi urahisi, na akafufuka pamoja nawe. Alafu kuna uwezo, hautashindwa mahali pote unapofika. Lazima kama identite yako imebadilishwa, mahali pote kwenye unafika unakuwa ishara, unakuwa maajabu. Lakini wanafiki wasingojee nguvu. Mtu ambaye hapa nakuwa kama Mkristo kunyumba ni msiamini, ule asingojee nguvu. Lakini wote ambao wameingia katika muhula wa Kristo na kusema hatutaachana na mwalimu anayetisuka, wale nguvu za Mungu zinawavamia na wanakuwa tishio kwenye jamaa, kwenye biashara, kwenye kazi zao. Ng'ombe yako itakuwa inazala tu ni bidee, ng'ombe ni bidee, mbuzi itakuwa inazala vekatre vinakomala kusimwa. Biashara yako itapanda, haitapata kizuizi. Mahali ambapo utaikala katika gouvernement utakuwa tishio, watu wengine watakuwa nakosa kama unatoshaka maneno wapi. So walituambia juu ya Daniel. Daniel anasema mfalme waue watu, kesho tufike hapo. Si watu walipona juu ya Daniel, na wewe watu wanapona juu yako. Lazima unahubiri quartier mzima, kwa sababu utakuwa umepata elimu ya juu. Identite yako kisha kubadilika, Na mkartie utakuwa na magumu juu watu wote watakuwa nasema mbona hawezi fanana Josephine wa pale. Nyi watoto wengine nabo wanakuwa na kuonesha vidole aka kanacha wazazi yetu wanatushota. Lakini utakuwa hauna problem ya taba kuonesha vidole, vidole yao vitakatika, maana unalindwa na nguvu za Bwana. Na Mungu atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie malizie tu.
Iko hivi, Mungu akawa pamoja nawe, hakuna kitu kitakosekana kama maisha yako. Usiwashi, usiangalie watu, watu hawana vyenye watakupa. Mwalimu wa juzi ule akatuambia kwamba mkono unaotoa unaharibisha ule unaopokea. Ule wa kupokea atakuwa iko dhaifu kila siku. Jua atakuwa kalomba lomba tu. Lakini tutengeneze vitu kwa mikono yetu. Kama ni kuimba tuimbe sana. Alisema tuimbe bien. Sauti zitoke bien. Kama ni kuhubiri tuhubiri bien. Kama ni kulima shamba tulime shamba bien. Mwingine alitufundisha kwa projet, lima shamba na kulitunza. Ha, ile ni kifungo. Kuko mtu mwingine wamempatia kalanga, anaoneaka ile biashara yake ya kalanga. Hauko mtu. Mungu amesema kila kitu yenye itapita mu mikono yetu anakibariki. Kwa sababu misumari imepita mu mikono yake. Lazima kila kitu yenye inapita mu mikono yangu inabarikiwa. Na kila mahali kwenye utaikala. Acha niwape mfano. Mwaka hii tulipoianja juu tulianja muvita. Mshefu wangu alikuwa anasema hatutamaliza kontra ya hii mwaka. Nikamwambia tunaimaliza. Na sasa tuko kukarandie milo. Na ile maneno, lakini siku unanyamaza, unafika kwenye kuko shida, sema. Tamka tu. Sasa Mungu anatimiza, unajipanda mioyo ya watu wanasema huyu ni wa ushauri. Naomba kwa kuwa na shida uliza huyu. Sasa na huku unasema vya Mungu, usiku unasema vyako. Mungu amekuambia nini juu ya ile jambo? Lazima uwe Daniel. Ukawa Daniel, ukapata Kristo ali mtoto, hauna vya mingi vya kutacha maisha yako. N'aimez pas le monde, jeunes gens, ni ce qui est dans le monde. Car l'amour du monde est inimitié avec Dieu. Musipende dunia. Siseme musikue bien. Mimi walikuwa wanatuambia hapa ambu nyele zenyu zinakulaka $15. Kisha unatia msadaka kama de safra. Aibu. Wangapi walisikia ile mfano? Amkunye baseka kunaishia $50. Kisha tukaverifie sadaka yako humu safra. Tena unakagunjia kasana. Sasa nakagunjulaka kanaweza pasuka. Juu tusikaona. Ulikapatia mtu, ulikapatia Yesu. Yesu anajua roho yako ile. Anajua kwa gisi roho yako inachafuka. Uko bien na uko jinsi uko. Utukufu wa Mungu ndio inachaka tunakuwa bien. Haiko mapambo, mameka hazitachi unakuwa bien. Roho yako itajulikana mwa ile makeup, watasema oh, huyu haiko mtu huyu. Na uko na makeup. Usijicomplique mwa hii ulimwengu. Ne te complique pas. Sois simple. Sawa Mkristo tu. Hapo Petro, si walikuwa babaria. Walishindwa kupasha habari njema. Les gens les plus négligés. Mais juu walikuwa na nguvu, walikuwa na uwezo. Watu waliwafuata. Haiko makeup njo yenye tutafata, haiko kushanje mashemize kila saa njo tutafata, haiko kushanje kuvala makeche za mzuri mzuri, haiko njo tutafata. Tunafata neno. Tunafata neno lililotoka kinywani mwako, tunasema huyu mtu amebadilishwa.
Tena amebadilishwa tangu utotoni, na kwake hakuna elembo. Lazima watoto wote walioko ndani ya chumba hii wabarikiwe, na watafanya makubwa tena kuliko watu wengine wote. Acha tusome. Kuna mara le monde, kila mtu njo mwenye anajua jinsi anadefiniraka monde, lakini fanya vile kila kitu karibu sawa sawa, usimalizie kumwili yako kwa $500. Sasa nasema mkutano inafika, hauwezi pata $100. Hata walikupa zile franga, iweni na akili, walikuambia uvale bien na useme sitavala bien na Mungu na hayapata kitu. Huyu Elisha alichinja ng'ombe zake kusudi zisikwae zinamsumbua. Jua kaenda na najua kwa kisi ng'ombe ziko kule, anaweza kuwa saa wengine hata hapo Petro juu waliachaka mitumbu, si walienda irudilie. Wakishaona kwa kisi vinakale. Yali anja hari kwanza vyote vyenye alikuwa navyo anavitoa zabihu. Njoo kafuata Mungu. Na alimfuata bien. Ukasoma parcours yake yote, nilisema hii maisha nikaipata, nitakuwa nimepona. Lazima na utamani hiyo maisha. Ukayatamani Mungu atafanya. Ana alitamani azae mtoto mwenye atakayekomboa Israeli, na ikakuwa jinsi alivyotamani. Kama mumeonja ya kwamba Bwana yu mwema, mtamani maziwa ya roho yasiyo na udanganyifu, ili mupate kukua nayo. Tamani maneno ya Mungu. Kuko watu wanalombaka, na mimi tena mimi nasema Mungu, na mimi nikuwe nalomba vile. Kuko watu wanaimba, mimi natamani bwana, nilikunywa mangwende ya mingi, Mungu juu ya nini? Mimi siwezi weza kuimba hivi. Kwa sababu mimi kuimba mimi naipenda sana. Nasikia sauti. Lakini siku Mungu atasema ingia mkwaya, nitaweza tu. Lazima nitaweza. Iwe miaka ngapi nitaimba tu. Kwa sababu nina nguvu. Yaani kila kitu kiwezekana kile Mungu atasema nitumike, kitawezekana. Mungu anasema tumikia Mungu. Kama ni kwa kazi gani? Fanya, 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 fanya. Walisema tunapanda ngazi hadi ngazi. Kama unakutaka unachokaka, unaanja kitu, unaanja biashara inaisha. Unaanja kusema na mimi nitakuwa mudiakre, inaisha. Unachoka. Unasemaka nitaenda lima shamba, unatoka huko tena mshamba hamuna kitu. Unasema haujabadilishwa. Wenye waliingia ka Petro akikwisha kupata Roho Mtakatifu, aliaka hata walisema tutakacha kichwa yako, alisema niko tayari. Hata walisema nini? Alisema kwangu hakuna kitu kitashindikana, nimemfuata Yesu tishuka tisuka mpaka mwisho, mpaka nione mwisho wa Yesu kwenye atanifikishia. Wena lagome kukatika, basi unaacha Yesu. Wenye banamfuataka Yesu walidumu, na waliambia Timotheo, dumu kujionesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Kudumu kujionesha ni kutangaza habari njema, ni kuombea watu wanaokuwa na matatizo, ni kusaidia watu wengine, ni kuwainua wawe watu. Maana kwenye tunatoka hatukukua watu, tulikuwa vitu ovyo ovyo. Sasa unastukia unafika muliere, Mungu akuangazie roho yako ili uone richesse yenye kwa atashie kwa mbele yako. Kuna vitu mbele vyenye hautaonaka tena maisha yako, vyenye vingalipashwa fika, lakini kwa sababu ya kumpenda Kristo hautaviona tena. Utakuwa nasikia wengine wanaliaka piaka, wewe hautasikia piaka. Wengine wanaliaka magonjwa, wewe hautaona tena magonjwa. Wengine wanazikaka kila siku, wewe hautazikaka tena. Ni wale mimi nimeingia katika barabara iliyopasuliwa ndani ya mbavu ya Kristo. Ni barabara pekee ambayo haijawahi kuwa ndani ya ulimwengu. Hiyo barabara Ni wapendwa wanapita pale. Ukikwisha kuingia pale hauna shida. Unasemaka na ile ambayo ulisema inafanyika. Unawazaka maoni yako inatimilika. Unaishiki, hauna woga hata kidogo, unatembea hauna shaka. Kuna watu akaitwa kwa telefoni, anaanza jiuliza ni nani kwanza, ikakuwa engoni ni nani ananiita juu ya nini, hata décrocher kwa sababu iko na maulizo mingi ndani yake. Lakini wale walioosha kwa damu ya Yesu, appel ni appel na décrocher. Ambo wengine wanakufaka, we hautakufa. Wengine wanatuambia kaseme ukadécrocher numéro hivi hivi utakufa. Kwangu hakuna mauti. Yesu akachukua kwa nafasi yangu. Kwa nini mimi niogope mauti? Kwangu hakuna mauti, nitaogopa nini? Mwanadamu tu kamtumutu kanajitosha na kanasema mimi niogope, nitaogopa nini? Confirme ton identité, c'est là ta bénédiction. Kama hauta confirme bénédiction identité yako, na kuolewa itakuwa kugumu, mulu anakuoa itakuwa kugumu, mambuzi 10 zitakosaka. Lakini ukaconfirme identité yako, na leo mwanaume iko, na leo mwanamke iko, na leo duka iko, na leo Prado iko. Ya kwanza tu ni kumjua mimi nimekuwa wa Kristo pour l'éternité. Pale na umepona. Kwa kuwa tu wa Yesu. Tulikuwa watu ovyo na hatuwezi weza kitu. Lakini Mungu akikwisha ingia, mambo rahisi. Hakuna kitu kinashindikana. Bora tu upate neema kusikiliza Yesu na afunue roho yako uone utajiri ulio mbele. Usitazame vitu vya chini chini hivi. Vile vyenye uko unatazamia vile ni vya chini. Kuna utajiri mkubwa ambao Yesu amewekea wapendwa kwa ajili ya utukufu wake. Sasa kama hautabadilishwa, hautaona ile raha. Alafu sisi hatujiogopake, tunashindaka tunayua iko salama. Hapa majuzi mimi nilikuwa wazimu yangu. Sasa pastor alitaka aende. Niko na ka problem kiko kananikumba hizi siku. Alafu papa Kaboko na papa Kabwana wakaniambia walisema kila mzee atatoa hivi. Nikasema leo mimi siko kubili. Lakini sasa nilienda kulala, sina yako kwenye viko. Sasa nilienda kulala usiku nikasema nilisema nini? Mungu nisamehe. Nikaleta franga kesho yake. Nawaza na kabokse nyara zipataka naye akashangala. Kwa nini? Nilisema nini kwa mwenye anaacha mimi napata zile franga? Nguvu ni yake, mawazo ni yake, kila kitu ni chake. Kuna yule asiyechezewa ni Yesu Kristo. Maana zamani nyi vajene mnasema kama msema tefe. Ukasema tefe ku Yesu vyako na vinaisha huko. Alafu ule haikuwa kusemea kutefe. Inaomba unaenda fikiri tena mzuri ile usiku nasema nilisema nini? Mungu nisamehe. Sitarudilia tena. Kwa kila kitu katika maisha yako umeona umejibia mama yako mbaya, chunguza, mwambie mama unisamehe, hiki singalipashwa kurudishia hivi. Juu maisha yako. Ndio maana babiana wengi Biblia inasema wamekufa wangali jua kutokutii wazazi. Haina maana ujione wewe kwa vedette. Mama yako alikuwa kabele kukushinda. Ule mke kulimwenyuko naona. Ha, alikuwa kabele. Sasa mudu meenda njia za mai zinaanza kujitengeneza msura, hauko tabele. Babele walikuwa wale babele vanatirel. Habapakalake mafuta mbeo unaona musika nanga. Nani alikuambia kwanza uko Bogari? Hauko Bogari. Viete. Ni Mungu akakutengeneza, maana wanapima kuona. Alafu hakuna cheche naweza aje unajipandisha. Shuka, shuka. Mungu sasa kuinue.
kulu mwenye kunaona. Nimekwisha kuambia mwingine seminari hapa kulikuwa kamsika moyo. Alikuwa anatumika hapa kwa BCDC. Na ingali BCZ. Musika alikuwa kama mweusi, alikuwa anatokea kule Kabetero juu na sina tunasomia Kaitavi. Tulikuwa kana garso wanamuita Kambai kwake ni hapa pembeni, ashakaenda tumikia Goma Bukavu. Kisha na tunashimamaka kisha pita tuna evaluer wanaume ngapi watageuka kisha pita. Wanaume wote na wanageukaka. Na ndio maana kuambia kwanza uko mbele. Sijui ya kumjua Yesu ndio maana anakuombaomba upya hivi. Ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Moseka alikuwa kabele na nakilinya kasa mpanzi. Amekufa msilimu. Sasa yako Mungu anakupa kwa ajili ya utukufu wake. Kwa nini ninawaambia hivi? Sasa mnakuwa kavajene, mnaona hamuna nguvu, hamuna nguvu kama hamuna Yesu. Mu Yesu ndio mko nguvu. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Lakini Yesu kufunika na kupomba nina nguvu nina mabisi. Zile ni malaria ya siku moja unapepeta na kwa si kitu. Lakini sisi tunaweza jisifu kwa sababu tumempata Yesu. Kuna siku tutapepeta. Tutamkiri Yesu, tutashuhudu Yesu kwa mambo yote. Tutasema ile inayotosha kwa sababu Yesu ni wetu. Mwenye anajiinua ajiinue katika Kristo. Mwenye anajisifu ajisifu katika Kristo. Sasa hutajisifu katika Kristo na uko kule nyumbani mwa Bwana. Ukimtapa Yesu, Yesu naye ataona kama atakuinua namna gani. Lakini mahali pengine popote, uwe na nguvu, uwe namna gani, hauna nguvu, uko kitu bure. Lakini kwa sababu ya Yesu nina nguvu. Kwa sababu ya Yesu nina franga. Kwa sababu ya Yesu nina sura. Kwa sababu ya Yesu mimi nasema. Hata kusema na yuko nguvu ni Yesu fanya. Basi Bwana tubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Basi simama kwa miguu yako, shangilia tena, shangilia tena. Haleluya. Sasa niulize, uko nani? Unafikiri uko nani? Funga macho yako. Funika macho yako. Ulizo moja tu tuko nayo. Unafikiri uko nani? Upate majibu. Unataka kuwa nani? Mungu akufanye kuwa nani? Unapata majibu. Tumika kabisa mwa akili yako. Sababu niko nasikiliza mafundisho, mimi niko mgeni, lakini niko nasikiliza kwenye Mungu anatubeba, anatupeleka juu, anaanza kubadilisha roho yako, anaanza kubadilisha akili yako, anabadilisha na mwili wako, anabadilisha na ufahamu wako, anabadilisha na macho yako ya ndani, unaweza kuona sasa. Anakupatia esperance ya mpya, anakupatia hope, tumaini mpya, na ndani yako utaanza sikia gisi na mimi ninaweza. Lakini gisi niko nasikiliza wanatuambia lazima ubadilike, uumbike upya, upate roho ya mpya, moyo mpya. Itakuwa habari yenyewe itakufuata kila mahali. Utakuwa wa maana katika kanisa hili, utakuwa wa maana katika familia, hautashindwa kitu. Masomo hautashindwa, ndoa hautashindwa, biashara hautashindwa, walozi hawatakuweza tena, hautahangaika maisha, utajikuta uko bien, zambi haitakuweza tena. Lakini ukicheza tu na maisha yako tu, ukicheza tu kitu kidogo tu, mudakika kidogo, unaweza regrete maisha yako yote. Masomo hautaipata tena. Funika macho yako, sifanye mchezo kusema funga macho yako. Unaweza rezoni mzuri. Ukisha Funga macho yako, sababu ndani ni maisha mengine na nje kuko vitu vingine. Ndani yako kuko zambi, ndani yako kuko laana, ndani yako kuko mikoshi, ndani yenu katika familia yenu kwenye natokelea muko watu ba chini chini. Hata kama muko na franga lakini muko bashenzi, muko ba chini chini. Mungu anataka kuwafanya ba maana, lakini atapitia, ataanja na wewe. Wewe ndio utakuwa mwangaza kule kwenu. Utaona wazazi hawatalia tena. Nilikuwa nasikitika mtu akishazaa, nimeona kisiko hatari sana. Ukizaa tu, nimeelewa ni alama yenyewe haitakuachaka maisha yako yote. Ule mtoto ataolewa, ataoaka, atazaaka, watakutaka tu giso ulimzalaka mbaya. Na wale ambao walizaaka wakaua watoto, ndani ya roho yako utakuwa unasema nilishakaua mtu. Sasa gisi niko nasikia Yesu anaweza kukutengeneza tena. Unaweza kuwa récupéré. Ingawa pasa alitupatia ushuhuda yake, anasema ninapokumbuka na ule mtoto mwenyewe nilizaka na siaoa, ule mtoto nilimzaka mnjia ya mbaya, kweli inalumiza roho, lakini wakati roho yake naumia, anasikia Roho Mtakatifu anasema ulifanyaka vile sababu hakupataka mwalimu, hakupataka mhubiri, ulipataka marafiki mabaya njoo akakuongoza kwenye uliendaka na watu wenye hawajui kitu, lakini leo akishaokoka hapitampata tena. Wewe mwenyewe huyazala kimbaraga, wewe mwenyewe hufanya buasherati, wewe mwenyewe ungali chaste, ungali vierge, wewe mwenyewe hauna madosie, hauyashika bunduki, hauyaingia munyumba ya mtu kuua mtu au kuiba, midomo yako haiyaongea mabaya. Iko wakati ya kujiachilia kwa Yesu. Nilikuwa nasikia mafundisho yenyewe ilipita kama ni jeudi, unaweza kujiweka wakfu, unajikonsakre wewe mwenyewe, unajifanya sadaka, unasema Yesu, maisha yangu ninakupatia, unifanye kisu unavyotaka. Hautashindwa na masomo, hautakosa na makuta, hautakosa kitu. Mungu alikuumbaga kusudi kuwa wa maana. Shetani ndio mwenyewe alikubomoa. Uko mtoto mdogo wa miaka 10 ulishakajua mbaraga, hauko tena kitu. Najua papa mmoja tunasomaka naye hapa anaregreta kama maisha yake, jeunesse yake yote alimalizia kama mubandi mbaraga, anaenda okoka kisha kuwa mzee. Na kweli akili yake, maisha yake, watoto wake, matatizo. Sema na Yesu sasa, fungula kinywa chako, sema Yesu unisamehe, maisha yangu yote imepita bure, imepita bure, imepita bure kabisa. Leo Yesu, ninataka kila dakika yangu ikuwe kwa utukufu wako. Sitacheza maisha yangu Yesu, sitacheza muda wangu Yesu. Na marafiki mabaya wanaonichelewesha ninawaacha, midomo michafu naiacha, ninakupa roho yangu Yesu. Wengine hawapendi kwabo. Wewe funga macho, ferme tes yeux, parle à ton Dieu. Huko naangalia angalia watu uliosema na Mungu mwenyewe alikuumbaka. Sema na Yesu akufanye wa maana. Alishaka kufa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Uko mtoto wa miaka 2, miaka 10, miaka 12, usiogope. Sema na Yesu, niko hapa, nitengeneze kwa damu yako Yesu, unisafishe, nipe Roho yako Mtakatifu. Sema pamoja na mimi, Bwana Yesu, Bwana Yesu, unisaidie, nimechelewa sana, muda wangu umepita bure. Watu wengine wangali wadogo walikutumikia. Yoshua alikutumikia na miaka 8, lakini mimi nimeharibika, miaka 30 sijafanya kitu, miaka 20 sijafanya kitu. Bwana Yesu, ninasikia neema ingalipo, neema ingali, ninakuja kwako, unisaidie. Kila neno umesema nami ulipande ndani yangu, lizae, linibadilishe, nipe moyo mpya, nipe moyo wako, nipe akili yako, nipe Roho yako Mtakatifu, nipe uzima wako Yesu, nipe tabia zako Roho Mtakatifu. Fanya na mimi, tumika na mimi, Tumika, geuza akili yangu, geuza akili yangu, geuza na damu yangu. Bwana Yesu, ninajitolea kwako, nikuwe mtu wa tofauti. Jinsi ulibadilisha Daniel, jinsi ulivyobadilisha Joseph, na mimi unisaidie. Kwa miaka 17 Joseph alikuwa kapable kujua ya kwamba atatawala. Na kila neno Yesu ulilolionyesha mtoto wako lazima linatimilika. Fungua akili yangu Yesu, nuru yako ingie kwangu, nipe ufahamu, nikutumikie, nikutumikie, kwa sababu umeniambia wanaokutumikia, wanaokuwa uaminifu kwako hawatapata haya, hawatapata haya, hawatakosa kitu, hawatakufa haraka. Kwa jina lako Yesu, Roho Mtakatifu unijaze, unitumie, na katika nyumba yangu watapata matunda, katika jamaa yangu watapata matunda, katika kanisa langu watapata matunda, kwa ajili yangu, kwa ndani yangu watapata faida, kwangu watapata maendeleo kwa ajili yangu. Sitakuwa laana, sitakuwa mateso, wala kwa mke wangu, wala kwa mume wangu, wala kwa wazazi wangu, wala kwa watoto wangu. Kila mahali nitakwenda nitakuwa faida, na kanisa hili linaenda kuinuliwa kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Funika macho yako niombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Wote hapa tuko watoto, tulizaliwa kama wengine, lakini hatukujua umaanani na faida gani yenyewe uliacha na sisi tu existe kudunia. Tuliishi kama manyama tu katika hali mbaya. Wengine walitukana wazazi, wengine wameangusha ekonomia ya wazazi, wazazi wamechoka, wamekuwa wazee, kufanya biashara hamna. Roho Mtakatifu, asante kutupatia wahubiri ambao wamekuja kutufundisha, kutuamsha, kutuhamasisha, kuturevolte kuroho mbaya, roho ya dhambi, roho ya laana, roho ya umasikini, roho ya magonjwa, roho ya marafiki mabaya. Damu yako Yesu iwe juu yetu. Ninaamini katika damu yako Yesu, umemnena mema na umemimina mema na umemwanga mema juu yetu. Ninaweza masomo, natangaza kwa ajili ya mtoto huyu, anaweza kila kazi, anaweza kuokoka, anaweza kutakaswa. Baba huyu, kijana huyu, mtoto huyu, mama huyu, anaweza kuanza kwa upya, maana ulianza na Musa na miaka 18, mu miaka 80 ulianza na Musa akatumika 40 miaka 40 kwa kutosha watu mikono ya Farao. Ulitumika na Joshua, ulitumika na Daniel, ulitumika na Abigail, ulitumika na Maria mwenye alizaa Yesu, ulitumika na Maria Magdalena, unatumika na mimi, unatumika na mtu huyu. Kazi ya mikono yake haitaharibika tena, wala nyumba yao, wala ndoa zao, wala mashamba, wala kazi hawatakosa. Kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, namtenganisha mtu huyu na watu wabaya, na ndoa mbaya, na marafiki mabaya, na magrupe mabaya, na makanisa mabaya. Namtenganisha na watu wenye midomo michafu kwa damu yako Yesu. Utukufu wako Yesu uko hapa, unamfuata mtu huyu, hatapata aibu tena. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Sema amen. Ninaona unaweza, na kila neno mkinywa yako itafanya kazi. Ninaona unaweza. Ninasema kwa jina la Yesu unaweza. Sema amen. Na ndani ya Yesu uko wa bien, lakini nje ya Yesu hauko bien. Na benye biko bien ba mingi biko na jaribisha. Wanaribisha mili yao, wanataka jikomplike. Wanatia kuvera na jaune. Haiko zambi tu, ni kujipamba. Ni mapambo lakini nyinyi haribika. Ya ndani ile Yesu na Roho Mtakatifu panakuikala mtakuwa maajabu. Sema amen. Hivi vingine utaviongeza sababu Esther walijipamba bien.
Sema amina, amina. Maria na biko chini, Mungu aliwaona mbinguni njo wanazala Yesu. Tingiza mwenye kupembeni yako. Je, unapenda kwenu? Unasaidia kwa wazazi? Kuko wengine wanaoneshaka kwa batu wanasema njoo kwa boy. Basi wewe mtu mzima haupendi na kwenu. Sasa utapenda kwa nani? Basi uko na sadaka yako, tayarisha sadaka yako. Nakupatia programme, kesho tuko hapa. Hakikisha 8h na ulishafika. Maombi kabisa, 8h maombi. Kesho kwa dimanche, sema amena. Maombi kabisa. Tutashiriki ibada ya kwanza na ibada ya pili. Ibada ya kwanza ni watu wote na watoto wakubwa kwa wadogo, si wote hapa. 8h tulishafika, 9h programme ilishaanza. Tutakuwa na matemonyaje mbalimbali, sie vingine tukua hapa tulisindikiza wamama wataongea nini Mungu alibafanyia Arusha Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda vizuri, tumerudia vizuri. Tutakuwa na maushuhuda. Tulikuwa tunataka tupate na maushuhuda ya wale ambao wamesaidiwa tangu lendi mwi kongamano mkutano ya jeunesse, tupate basika bakiana bebe batashuhudia nini Mungu alishafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda tu mpaka 12h. Tunapumzika tu saa moja, 1 heure tu, tutapumzika saa moja. Tunaendelea mara moja ile 13h mpaka 17h. Pamoja na watoto. Tulikuwa tunasema wazazi mtengenezee watoto wenu chakula. Amen, amen. Mie nitakulaka kwa waimbaji. Me wewe hauko mwimbaji, ujidebrouiller gisto kwa, lakini tutatumika mpaka manake journée ya kesho ni kwanza 9h mpaka 17h na tuko hapa. Ile kazi kuiweza uko na rashete wakati yako. Uko unatengeneza mazingira mazuri. Sie kwetu natokea tulifundishiwa tofauti kuliko nyewe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko na discipline tofauti. Mimi siwezi kosa kwa kuikala. Menye wengine ba paresse, watu wa midomo midomo kukritikana mwenye kuna kuchunga. Sie wengine tulikuwa watu weko discipline kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kanisa ndivyo itakuwa. Na mwalimu wetu Absalom haiko mtu ya wayawaya. Iko mwalimu mwenye kuna uwezo, kuna discipline, kuna mwelekeo. Hawezi mpeleka peleka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi kesho ujiandae kwa ile programu. 9h mpaka 12h tunamaliza, 13h tunaanza mpaka 17h. Kama utasema mie sitakula chakula, nitaingia mu maombi, nitafuata mafundisho na maombi, itakuwa tena vizuri zaidi. Na utaambia Mungu, nasema nilikuwa nasema hii semaine ya jeunesse isiishe kama hii kitu hayawezekana kwangu, kama si abadilika kuichi, kama mikono yangu hayanja kushika kitu kinyi kitabarikiwa. Sitaki laana tena, sitaki makosa, sitaki hivi. Basi inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ninashika sadaka hizi, ni nguvu ya neema yako, kwa sababu uliniona ukanibariki, na kwa damu yako Yesu, kila laana, kila mikoshi, kila uchawi zimeshindwa. Mikono hii inashika nguvu zako. Tulia sasa. Bwana Yesu, hizi sadaka ni nguvu ya neema yako kwa ajili ya mtu huyu. Hizi nguvu za neema zimtangulie mkila kazi. Hakuna milima mbele zake, hakuna wizi, hakuna wanyang'anyi. Kwa damu yako Yesu, hakuna kazi ya kukataa. Kila kazi inakubali kuleta mavuno, kuleta mafanikio. Vilivyokwama vimefunuliwa. Hakuna magonjwa itakayokula pesa za mtu huyu, wala muda wake, wala masomo yake haitaharibiwa. Huyu mtu mwingine hana kazi, hana kitu, amekuja kwako Yesu. Umetuhakikishia Yesu, unamfanya mtu huyu kuwa maajabu. Maana umeagiza dunia yote na watakatifu na malaika watakatifu kutumikia mtu huyu. Kila kitu chema kinatafuta mtu huyu. Damu yako Yesu iende pamoja na watoto wako mpaka kesho tena tuonane kwa mchana mzima pamoja na wewe. Neema yako Yesu na uwezo wako Roho Mtakatifu unatutosha. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Basi itakuwa mzuri kwa tupa sadaka zako pale, kisha uende nyumbani na waimbaji wafanye maandalizi ya dimanche. Tumemaliza. Ulikuja mara ya kwanza, unaweza sumba tu mkono hivi, Tutafurahi leo njoo nakuja, ilikuwa mara ya kwanza. Asante.